Mdogo wangu, mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Uko safi? Unajua nini? Yaani nilikuwa nakuangalia siku mbili tatu hivi sikuoni. Nikajiuliza maswali nikasema wewe umeondoka kwa sababu ya ile issue.
Nipo.
Vipi bwana wako anaendeleaje na wewe lakini?
Yaani bwanangu sasa hivi ndo aambiliki. Yaani sasa hivi ndo chizi. Yaani anafanya mambo ya ajabu. Namfumania kila siku hadi nimeshachoka tayari.
Mungu wangu. Kwa hiyo ndo amebadilika kiasi hiko?
Yaani Kendrick sasa hivi sio wa zamani. Alafu ni ana wanawake hao.
He? Kwa hiyo ndo amebadilika kiasi hiko?
Yaani ndo amebadilika.
He, sasa nikwambie kitu mdogo wangu. Hata usijali wala usiwaze. Hivyo wanawake si unavijua au Basi sawa.
Navijua?
Mimi kuna mambo yangu hapa chuo nayamalizia. Si unaona hizi siku mbili tatu hatujaonana, nilikuwa busy, kuna issue fulani naimalizia hivi. Nikishaimaliza hiyo issue tunadili naye. Yaani hiyo mimba atailea, atake asitake. Atailea. Kwa nini akuachie wewe ule peke yako?
Itawezekana kweli?
Itawezekana. Kwa nini siwezekane? Itawezekana, hata usijali.
Ah, tusubiri tuone itavyokuwa.
Yaani hapa mimi nilikuwa na mambo mengi unajua eh. Ngoja niondoke, kuna issue fulani.
Hata hivyo mimi mwenyewe naondoka.
Poa basi tuondoke. Na kuna issue fulani naimalizia. Ah, yaani.
Ailat, unalia nini mpenzi?
Hivi John, wewe ni mwanaume gani ambaye uliziki?
Kitu gani? Kitu gani nimekifanya kwako kibaya? Niambie, mbona unajiliza? Usilie basi.
John, nimechoka. Nimesema nimechoka. Nimekuona kwa macho yangu mawili ukikumbatiana na Skola na ukimbusu.
Sikia.
Niache.
Hamna chochote kinachoendelea mimi na Skola. Ni mawazo yako tu. Kumbuka mimi na wewe tumetoka wapi? Tumetoka mbali. Leo hii sababu tu za watu binafsi unataka wewe uniache. Nakumbuka hapa tupo chuo. Kuna visa vingi. Kuna mitihani kibao. Hebu kuwa mvumilivu basi mpenzi wangu. Mimi nakupenda wewe tu.
John, nimechoka. Nimechoka kuumizwa. Nimechoka kulia kila siku.
Mambo.
Poa, za kwako?
I like your body. Ah, so nice. Mambo.
Poa.
Naitwa Ashley. Na wewe?
Naitwa Aika.
Aika.
Yeah.
Aika, wewe ni mrembo. Aika, wewe ni mzuri. I wish you were my best. Be my best. Ni mwaka wako wa kwanza?
Ni mwaka wangu wa kwanza hapa chuo.
Okay, ndio maana nashangaa, yani sijawahi kuona mrembo kama wewe, yani moyo wangu ukashtuka yani. Anyway, tunaweza tukawa marafiki.
Jali.
Usisahau ukiniona kunisalimia ni jambo la kawaida, okay?
Sawa.
Okay, poa, bye.
Bye.
Aya. Ah, mashallah, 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 mashallah. Ah, ningekuwa mwanaume mimi.
Ninakuomba uache maisha yangu. Uniache na maisha yangu.
Sikia mimi sitamani ulie.
Nimechoka John.
Nakupenda wewe tu. I love you.
Nimechoka. Nishasema nimechoka je.
Nielewe basi ma.
Kwa kuwa umemwona Skola ni mzuri kwa weupe wake ule, ukaamua kumpa moyo wako, ila mimi ukaamua kuniumiza. Sasa je, nakuacha na Skola wako uendelee naye na mimi niache na maisha yangu. Nimechoka.
Hapana. Di. Hapana, usifanye hivyo. Mimi nakupenda wewe tu mpenzi wangu. Naomba nielewe basi. Naomba nielewe. Hakuna mwingine kama wewe.
Nyamaza bwana, usilie. Mimi sipendi. Sipendi nikikuona unalia. Wewe ndio chaguo langu. Hakuna mwingine.
Kwa unataka kuniambia wewe pale na Skolo mlikuwa mnafanya nini? Na nimeona kabisa mkikumbatiana na mkipigana mami.
Hamna.
Je, mlikuwa mnafanya nini?
Kwani wewe hujui Skola sababu zake? Yeye anadai ananipenda lakini mimi simpendi. Na nishamwambia na mahusiano yangu binafsi. Samehe mpenzi. Hakuna mtu mwingine anampenda kama wewe.
Hivi je, kweli unanipenda wewe?
Nakupenda. Nakupenda tena sana. Naomba usilie basi. Kaa. Ulikuwa unafanya nini hapa? Kwa hiyo umekuja kukaa hapa peke yako unajiliza.
Je, nilumia sana. Kumbuka mimi nakupenda sana. Na sina mahusiano mengine hapa chuo zaidi yako. Unadhani ninashindwaje kuumia?
Basi. Sorry mpenzi. Tuondoke.
Tunaenda wapi?
Twende.
Wapi niambie?
Nifuate mimi twende.
Mimi leo sijisikii kuja kwako unajua.
Twende kwa.
Naomba kubembea.
Oh Mungu wangu.
Sasa Mungu wako hapo kapata nini? Nimekwambia nataka kubembea.
Hebu sikia binti. Unaniona niko busy, ninafanya kazi hapa, sawa? Nina mambo mengi ya kufanya. Sipo kwenye mudi ya malumbano. Unaweza ukaenda. Bembea zipo nyingi tu. Kama unahitaji kubembea mama, bembea zile kule, zile kule, sio lazima hapa nilipo. Please.
Lobi, hivi kweli ndugu yangu na upendo?
Kwa nini? Mbona sikuelewi?
Yaani upendo ambao Mungu alituachia, ule upendo wa agape uko wapi? Eh? Ndugu yangu huna hata chembe, hata chembe, hata selusi. Laiti ungekuwa na upendo usingenifanyia hivi ulivyonifanyia wewe.
Yaani mimi nakusaidia alafu naambia sina upendo. Kivipi?
Yaani ungejua ulichonifanyia hata usingeongea hivyo. Wewe sio kunipa dawa za kuongeza makalio. Wewe unanipa midawa mwanangu, mimi naenda kutumia ile dawa asubuhi yake nasoma mwanangu, sielewi.
Makalio tena?
Ile dawa ni ya kuongeza makalio. Mimi usiku kihelehele nimeitumia bila kusoma kopo. Asubuhi nimeamka, kumbe dawa ya kuongeza makalio. Sawa. Hivi kweli ndio upendo huo ndugu yangu?
Wewe unaongea kweli au unanichanganya tu?
Sasa ndugu yangu, mimi nikuchanganye nikuongee uongo? Nikuongelee uongo kweli?
Nimekumbuka. Sasa pale kulikuwa na makopo hayo mawili. Sasa wakati nachukua ile dawa yako nakuletea, na hizi ndo nimechukua hiyo. Sasa sikiliza nikwambie. Ili jambo liishe. Sawa? Mimi baadaye nikienda nyumbani nitakuja na ile kopo la hilo dawa la kulimaliza hilo tatizo lako. Sawa? Alafu utatumia hiyo, alafu nitaongea na shemeji yako kwamba kuna dawa gani ambayo ya kuondoa makalio.
Fanya hivyo rafiki yangu, kwa sababu hii ni yani Ni kuumbuka kwingine. Achana na ile tatizo langu. Sasa hili ndio kubwa zaidi nalo. Sawa. Kwa sababu hili alijifichi. Sawa. Wanachuo wenyewe unawajua hapa. Wambea kama nini? Unajua hapo nitakaa kweli? Chuo kile nitasoma kwa amani kweli hapa chuo? Fanya hivyo rafiki yangu, nakutegemea.
Pole sana.
Ai kweli mwanangu eh? Mzigo kweli mimi na bwana.
Usijali. Samahani sana kwa hilo. Mimi nitalifanyia kazi ndugu yangu.
I say, jitahidi rafiki yangu, jitahidi. Jitahidi.
Hamna shida.
Basi poa.
Haya poa.
Nakutegemea.
Usijali.
Eh?
Mimi nalifanyia kazi linaisha.
Basi poa mwanangu.
Kuwa na amani.
Poa.
Haya.
Kwa hiyo baadaye.
Baadaye.
Poa.
Haya poa.
Sijaziona, nataka kubembea hapa hapa. Naomba utoke nibembee. Sitaki kubishana makelele na wewe. Toka nibembee. Kama una kazi za kufanya, sijui una nini cha kufanya, kafanye klasi. Sawa, naomba nibembee.
Hivi unanitafuta nini wewe mwanamke usiokuwa na shape? Umeanza sijui oh jioni sijui vikapanda vikarudi, ukatoka ukaenda oh sijui Kendrick sijui pokopoko. Unakwenda wewe unanitaka nini mimi kwa mfano? Labda nianzie hapo. Wewe unachonitafuta mimi kitu gani?
John sijui Kendrick sijui nani kaingiaje? Kwani mimi nasema kujua kama wewe mtongozaji wa chuo eh? Hapo unanitegemea watu wa nini? Mimi hapa chuo nimekuja kufanya kusoma. Sijaja kutongoza tongoza raia kama unavyofanya wewe maija. Sawa. Sasa sikiliza nikwambie. Naomba utoke hapa. Yaani jambo langu ni hili moja tu. Toka nibembee. Ala sasa hivi ninapoongea na wewe.
Kwa hiyo ina maana wewe unanionea wivu sana mimi nikipendwa na walimu, nikipendwa na wanaume. Okay, unataka ubebe nyota yangu, si ndio? My dear, kuwa kama mimi ni vitu viwili tofauti. Umenikuta nimekaa, ina maana umenifuata ni ukorofi, si ndio unaohitaji mama eh? Sikia. Ngoja niamke hapa nilipo. Vita ninaiweza.
Kumbe kutoka ulikuwa unaweza.
Sikia wewe.
Pumbavu wewe. Na nikikukamata siku nyingine nitakuua mbwa. Unataka kushindana na mimi nyo?
Hi. Mambo.
Poa.
Haya, kulikoni? Maanake naona maajabu leo kunisalimia na kujisimamisha hapo, una jipya?
Kiko wapi shoga? Ulikuwa unatamba naye kafukuzwa chuo.
Sikiza nikwambie. Skola hajafukuzwa chuo. Skola wazazi wake wameliona tatizo la hapa chuo. Wameamua kumhamisha. Sijui unanisikia? Kwa sababu hapa chuo watu wengi mnaendekeza mapenzi. Wazazi wao wameliona hilo. Wameamua kumhamisha. Kwa hiyo unakaa unajua eti Skola kafukuzwa chuo, kafukuzwa chuo kwa kosa gani? Kwa kipi?
Wa kusoma yule. Mtu wenyewe hata akili darasani hana, kazi kuchukua tu wapenzi wa watu na mabwana za watu.
Hiko ndio ulichokibakisha.
Hamna wa kusoma.
Yaani unawaza mapenzi tu. Hiko ndio kilichokuleta hapa chuo. Sasa kama anachukua mabwana za watu, wewe unadili nao wa nini?
Kwenye kusoma pale wazazi wake wanapoteza hela tu, hamna kitu chochote.
Acha wapoteze pesa, wanamwandaa mtoto wao baadaye. Sasa sijui wewe nakuuma kitu gani. Kama je, umeshaachiwa. Hiko ndio ulichotaka kukisikia nafikiri. Si ndio?
Aswa, yani haswa hicho, yani hicho tu usingekisema.
Sasa sikiliza.
Ungekuwa umekosa kila kitu yani.
Sikiliza highlight.
Mrembo.
Poa.
Mzima wewe.
Dada mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima, sijui wewe.
Niko poa tu. Oh wow. Naona umetulia. Okay. Ah, sorry. Najua tumekudisturb kidogo. Lakini utaniwia radhi.
Don't worry.
Na mazungumzo na wewe mrembo.
Mazungumzo gani?
Nimeshangaa sana mrembo kama wewe kukaa peke yako mahali hapa. Ah, Jay nini unamshikashika? Unajua vimegharamiwa shilingi ngapi hivi?
Afu nyinyi mna matatizo eh? Mbona sielewi?
Ah, dada sikiliza, mimi na mazungumzo na wewe. Huyu kanisindikiza tu. Huyu hapa hana nanilia sana. Kwa hiyo tuzungumze mimi na wewe. Naomba tu.
Natamani niwe mwenyeji wako hapa chuo.
Hivi nyinyi mnajielewa kweli?
Dada, huyu hapa kwa nini anakushikashika? Najua hizi nywele zimeshukwa shilingi ngapi na nani katoa hela? Je, mbona
Sikia niwaambie kitu. Kama mmezoea kuwashikashika wanawake wenu hapa chuo, kaeni mbali na mimi tafadhali. Sipo katika mudi.
Nimependa kweli sauti yako. Imenivutia.
Sijapenda.
Dada sikiliza.
Nitawapiga.
Tamba na Jay wakati huu.
Nitamba naye, natamba naye.
Lakini nisikilize kwa makini. Utakuja kulia machozi mengi. Yaani nakuonea huruma sana. Nakuonea huruma sana Highlight. Kwa sababu unaona vyombo vipya vishaingia hapa chuo. Ametoka skola vimehamishwa vingine. Unajua hizo tabia zao zilizokuja? Sasa sikiliza. Kama nilivyokuambia awali, mwanaume sio wa mmoja. Mwanaume hawezi kudumu na mmoja, hususan wanaume wa hapa chuo. Ninakwambia tu kwa upendo. Yeye atakuuliza vibaya mno, utakuja kuniambia. Kwa sasa enjoy your love my dear.
Kwa kuwa wewe moyo wako ndio moyo wa Jay, au upo ndani ya moyo wake, na amekwambia kwamba mimi ataniumiza hapa chuo. Mbona maneno yanakutoka utalia, sijui atakutoa machozi, sijui nini na nini. Sasa nikwambie, yani hapa Jay ikafika wala hana nia hiyo unaosona wewe. Na nashangaa unavyomsemea moyo wa mwenzako na kati wewe una moyo wake na yeye ana moyo wake. Sasa kinachokufanya wewe kumsema moyo wa binadamu mwenzako na kushangaa.
Nakusikitikia sana Highlight. Ila sina mengi ya kukwambia, unaweza ukaniacha nisome, maana ndio kilichonileta hapa chuo. Nyinyi wakina Wahindi tuseme, sijui Wahindi, sijui wakina Shalkani na wakina nani sijui, endeleeni na kilichowaleta hapa chuo. Kiukweli mimi kilichonileta ni hiki hapa unachoona napambana nacho. Kwa mengine hayanihusu. Enjoy your love again. See you my dear.
Pole shoga yangu, maana sasa hivi najua umebaki upweke. Upweke.
Bye.
Masomo mema.
Mapenzi yatakuwa Highlight wewe.
Soma.
Utakuja kunililia hapa na machozi ya damu wewe.
Wa kusoma wewe.
Samahani, sikiliza, naomba nisikilize dadangu. Huyu Jay huko kwao mkoa alipotoka kaacha mke na watoto wao wawili. Umeelewa? Kaacha mke na watoto wawili huyo.
Kwa mimi inanihusu nini?
Mimi niko single dada. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Umeelewa? Mrembo kama wewe hufai kuwa peke yako.
Shem. Mambo.
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Sijakuona muda shemeji yangu. Upo kweli?
Nipo. Nipo.
Shikamoo.
Tupo bwana. Nipo na ndugu yangu bwana Kendrick.
Naona.
Tupo na mgeni wetu huyu. Kaja mwaka kwanza chuo, tunamtambulisha, tunamuonyesha mazingira ya chuo. Ni mgeni wangu.
Okay, sawa.
Oh, bwana Kendrick. Mimi naondoka na mgeni wangu. Subiri nimuoneshe mazingira.
Unasema?
Naondoka naye mgeni wangu hapa nimuoneshe mazingira ya chuo. Chef.
Haya.
Poa.
Ona usije kumpoteza bwana.
Akampoteza umemleta wewe chuo.
Afu cute, sikiliza nikwambie kitu kimoja cute. Unajua wewe una kielele sana. Huku kuta watu tuna maongezi yetu hapa na kujipitisha kuja hapa ndio unatafuta nini sasa?
Leo hiyo na kelele.
Unatafuta kiki au inakuwaje?
Leo ndo na kelele.
Ndio wewe mwanamke una kelele ndio. Wewe unakuja kufanya nini mazingira yetu watu tumekaa tunajadili mambo yetu?
Kwani kuna ubaya gani?
Mbona sana unapenda sana kuharibia watu mission zao eh?
Kwa mission gani ulikuwa unaifanya hapa umalaya tu muone? Lo,
Alafu cute, nilishakwambia muda mrefu niheshimu. Naomba uniheshimu.
Wewe mwenyewe ujiheshimu, utaheshimiwa vipi?
Naomba uniheshimu. Mimi sio mjinga, kila siku kuangalia matukio unaonifanyia kunizalilisha, mnanipiga vibao, dada yako kaja siku ile kanipiga vibao, wewe unafurahia, huumii chochote, huumizwi na mimi kupigwa kibao. Alafu bado tena unakuja hapa unanivugavuga akili. Hivi kwa nini wewe mwanamke uko hivyo?
Kwa hiyo ulitaka nifanyaje wakati unapigwa kibao?
Sikiliza nikwambie.
Ulitaka nifanyaje?
Kama unahisi hiyo mimba ndo chanzo cha kuja kunisumbua mimi. Nipatie hiyo mimba niondoke nayo.
Ah.
Nilishaga kwambia. Na sitaki tena unifuate. Leo iwe mwanzo na mwisho,
Yaani kwa sababu na mimba yako na unabidi uilee huko.
Wewe mwanamke unazingua.
Nazingua nini?
Sikiliza nikwambie. Juzi nilikuona pale getini na walinzi wanakugeuza geuza, wanakuzungusha zungusha. Sijui umekuaje mwanamke, sikuelewi.
Wewe ni wa ajabu. Hebu ngoja nikuulize kitu kimoja. Maana nilikwambia nenda hospitali ukajitibie.
Kujitibu nini?
Ah, hujui tatizo lako. Hujui kama una matatizo, una shida, hujui wewe. Siku zetu tumeenda pale chumbani, tumelala mpaka asubuhi. Kazi yako kunishikashika tu, kunishikashika. Ulitaka mimi nifanyeje? Mimi ni mwanamke nina hisia. He? Hasa leo hii timu nimekuona na walinzi umesimama nao. Ulitaka nisimame na babako mzazi au?
Sasa nisikilize nikwambie jambo la mwisho. Sawa? Kama unataka nipande ndege kutoka hapa Tanzania niende Kongo nikalete vumbi la Kongo hapa chuoni, watakuona kama nyanya mshenzi. Endelea na wewe mambo yako.
Sasa kwa taarifa yako, yaani usipojitibia baba, nitatembea na chuo kizima na hutaamini.
Nishamaliza.
Wewe unishikeshike afu uniache afu utabaki hivyo hivyo, nenda huko.